Shirika la nchi za Kiafrika linalojihusisha na utoaji wa mikopo ya ujenzi wa nyumba za kibiashara na makazi, Shelter Afrique, limesaini makubaliano na kampuni inayojishughulisha na ujenzi wa nyumba kwa njia ya mikopo TMRC, ambapo Shelter Afrique itawekeza kiasi cha dola milioni 1 za Kimarekani. Tupate taarifa zaidi.
Uwekezaji huo utachangia kwa kiasi kikubwa katika juhudi za Tanzania kuwa na makazi ya gharama nafuu kwa wananchi wake. Katika hafla ya utiaji saini uwekezaji huo jijini Dar es Salaam jana, mkurugenzi mkuu wa shirika la Shelter Afrique amesisitiza umuhimu wa uwekezaji mkubwa katika sekta ya nyumba kwa kuwa husaidia kupatikana kwa nyumba za gharama nafuu kwa wananchi wa kawaida.
An annual growth of almost 60%, and the total number of mortgage loans also grew by about 30% to almost 3,600. So this really is a good time for us to be part of this expansion, and we believe that it could not have come at a better time to invest in TMRC.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya TMRC Bwana Oscar Mgaya amesema sekta ya nyumba hapa nchini bado inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinaweza kuondolewa iwapo wadau wote watashirikiana na kuifanya mikopo ya nyumba iwe na mchango unaostahili katika uchumi wa nchi.
Mambo ambayo mpaka sasa hivi tunaweza kuyakamilisha na mwelekeo ambao tunauona, pamoja na kupata wanahisa wapya ambao wako tayari kuungana mkono na sisi, tuna hakika kabisa kwamba hili soko litaendelea kukua, na tunawaomba wadau wote wanaohusika tushirikiane nao, kwa sababu hii safari inahitaji wadau wote wahusike. Ndio tunaanza, lakini tunaamini kwamba huko mbele tutaweza kuwapatia Watanzania mikopo ya nyumba na waweze kupata makazi bora.
TMRC ni taasisi ya fedha iliyoanzishwa na mabenki hapa nchini kwa lengo la kuyawezesha mabenki hayo kutoa mikopo ya nyumba ya muda mrefu kwa wananchi wa Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.